Karibu msikilizaji katika sehemu ya 13 msimu wa pili simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 12, kama nakumbuka vyema kabisa, tuliishia pale ambapo misheni ya kwenda kumchukua Edgar Kaka katika ubalozi wa Israel nchini Kenya ulikuwa umefanikiwa, na Mateo Mulumbi alikuwa amempigia Mheshimiwa Rais kumjulisha kilichokuwa kimejiri. Akasema, Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mungu sote tumerejea salama kabisa, hakuna hata mmoja wetu ambaye alipata jeraha au kupoteza maisha. Ilikuwa ni operation ya mafanikio makubwa, na kama nilivyokuwa nimekujulisha awali kwamba tumefanikiwa kumpata Edgar Kaka ambaye amehifadhiwa katika kambi ile ya kijeshi tukisubiri tu hatua nyingine. Akasema Matayo, kazi nzuri sana Matayo. Kazi nzuri sana mmeifanya Matayo. Hakukuwa na tatizo lolote ile ambalo linaweza kupelekea tukagundulika kwamba sisi ndio ambao tumefanya uvamizi huu. Tumejitahidi sana Mheshimiwa Rais kuwa makini mno ili kutoacha alama yoyote ile kuwawezesha Israel na serikali ya Kenya kujua kama sisi ndio ambao tulifanya uvamizi ule. Akajibu Matayo. Asante sana Matayo kwa uhakika huo, japo tunatakiwa kuendelea kuwa makini sana kufuatia taarifa za tukio hili. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Hata hivyo kuna swala jingine ambalo nilikuwa nalifikiria. Akasema Matayo. Naam msikilizaji, hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 12. Tutaendelea kutokea hapo msikilizaji. Mtunzi wa simulizi hii ni Patrick CK. Msimuliaji ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia download Android application inaitwa SMX hapa, ambako huko kunakuwa na simulizi nyingi mpya zinazopatikana huko. Kwa mfano kama unaipata kupitia YouTube Simulizi, basi huko ndani kuna simulizi ya Mpango wa Siri Part 2. Sio season 2, yani part 2, ambayo inakwenda kwa jina la Maisha na Kifo cha Melanie ni Chuma. Lakini huo ni mpango wa siri pia, lakini siri nyingine yenye kisa kingine kabisa. Basi yatakuwa kamejili, tutakutana huko katika hiyo simulizi mpya. Kwa sasa tuendelee na simulizi msikilizaji, sehemu hapa ya 13, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu tamu iitwayo Mpango wa Siri. Swala gani hilo Matayo? Dr. Nathan Cohen anafahamu kile kilichotokea na sina uhakika kama ataendelea kuificha siri hii kwa miaka yote bila kuiweka wazi. Yawezekana kwa sasa hivi akawa yuko kimya, lakini na wasiwasi yawezekana kwamba hapo baadaye akaamua kuiweka hii siri wazi na kuibua mgogoro mkubwa sana. Unashauri nini kuhusu huyo mtu Matayo? Kwa sasa hivi sishauri tufanye chochote kile, lakini upo ulazima wa kuweza kumweka katika uangalizi mkubwa sana. Hakuna tatizo, utaratibu kila kitu unachoona kwamba kinafaa Matayo. Nimekupa ruksa hiyo. Si kila jambo lazima uniambie mimi ili kupata ruksa yangu. Kama kuna jambo unaona kwamba la umuhimu lifanyike, fanya haraka sana na utanijulisha baadaye. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Matayo, mmerejea asubuhi na inawezekana bado hamjasikia kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Hatujapata taarifa zote Mheshimiwa Rais, nini kimetokea? Akauliza Matayo. Usiku wa kuamkia leo yapata mida ya saa 9 kuelekea saa 10 za usiku, watu wasiojulikana wamevamia shule ya sekondari ya wasichana ya St. Gertrude. Wameua walinzi na kuwateka wanafunzi wapatao 66 na walimu wao watatu. Msako mkali umekwisha anza kuwatafuta wanafunzi hao. Matayo, na kuhitaji hapa Ikulu kwa ajili ya maongezi muhimu ya faragha, akasema Dr. Evans. Sawa Mheshimiwa Rais, nitafika hapo, akasema Matayo. Na kusubiri asubuhi, akasema Dr. Evans na kukata simu. Matayo akashusha pumzi. Vipi Matayo, kuna tatizo? Akauliza Gosugosu. Wakati tukiwa tupo katika operation yetu kule Nairobi, hapa nyumbani kumefanyika tukio la utekaji. Watu wasiojulikana wamevamia shule ya sekondari ya wasichana ya St. Gertrude na kuteka wasichana wapatao 66 na mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Nani wanaweza kufanya tukio kama hilo? Hakuna wengine wanaweza kufanya tukio kama hilo zaidi ya magaidi. Wamekuwa wakifanya utekaji ili kuweza kushinikiza serikali kutekeleza mambo ambayo wanayataka wao. Tuliona mwaka 2014 wanafunzi wa kike 276 walitekwa kutoka katika shule ya sekondari ya serikali katika mji wa Chibok, jimbo la Borno nchini Nigeria. Naamini hata hapa nyumbani pia waliofanya tukio hilo la kuteka wasichana hao ni magaidi ambao bado hatujui kwamba ni kikundi gani cha kigaidi na nini hasa lengo lao, akasema Matayo. Another mission? Akauliza tena. Bado tujafahamu nani ambao waliofanya tukio hilo na kwa nini. Hata hivyo viko vyombo vya kushughulikia swala hilo, hivyo sisi hatutajihusisha kabisa, akajibu Matayo. Matayo, naomba niweke wazi mapema, sihitaji tena kushirikishwa katika operesheni nyingine kama itajitokeza. Nimetoa msaada katika operesheni hii na imefanikiwa, hivyo nahitaji sasa kuendelea shughuli zangu. Kama kuna kitu ambacho utahitaji kutoka kwangu, you know where to find me. Akasema Bwana Tino kwamba unajua wapi kunipata. Tino, nakushukuru sana kwa msaada wako mkubwa sana ambao uliotoa katika operesheni hii. Nakwenda kuonana rais muda mfupi ujao na nitamueleza kuhusu mchango wako mkubwa katika operesheni hii. Tafadhali naomba usifunge milango kila pale tutakapokuwa tuna shida ya kuhitaji msaada wako au hata ushauri wako. Matayo, milango iko wazi na unakaribishwa muda wote ule, akasema Tino. Walifika katika makazi yao ya muda. Matayo wala hakupoteza muda, akamtaka mmoja wa wasaidizi alikuwa amepewa na rais ampeleke Ikulu, lakini kabla hajaondoka akamfuata Ruby katika chumba alimokuwa anatibiwa, akamwomba daktari dakika 2 azungumze na Ruby. Daktari akatoka nje. Ruby, naelekea Ikulu kuonana na rais. Ameniita nikaonana naye asubuhi. Nitapata muda baadaye kuweza kushukuru kwa kazi kubwa ambayo alifanya licha ya kuumwa na kutuwezesha kuweza kufanikiwa kumpata Edgar kaka, lakini kuna kitu ambacho nataka nikuombe, akasema Matayo na kumtizama Ruby. Najua hauna amani kumuona Devota hapa, lakini nakuomba uvumilie. She's part of us. Ni sehemu yetu. Amekuwa na mchango mkubwa sana naye katika operation, lakini kama haujisikii vizuri, I can let her go. Akimaanisha kwamba naweza nikamwambia aondoke. Akasema Matayo. Matayo, siwezi kuwa Mungu kwamba kila kitu kiko sawa kuhusu mimi na Devota. Alitaka kuondoa maisha yangu na kila ninapomuona ninapata mshtuko, lakini kama nilivyosema kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana katika operation hii, na kwa ajili ya hilo nitajitahidi kuweka kando kile kilichotokea baina yetu. I will try to act like nothing happened. Akimaanisha kwamba nitajaribu kuigiza kama vile hakuna kitu kilitokea. Thank you, Ruby. Aliyekupa jina hili hakukosea kabisa. Wewe u mwanamke wa kipekee kabisa yani. Nitakaporejea tutajua nini kinaendelea. Akasema Matayo na kumbusu Ruby shavuni, halafu akatoka akaenda katika chumba ambacho alikuwemo Devota, akamkuta akiwa amejilaza kitandani. Hello Devota, akasema Matayo. Devota kainuka na kukaa. Matayo, nimemaliza kile ambacho mlichotaka nikifanye, can I go home now? Akauliza Devota kama anaweza kwenda nyumbani. Usiwe na hofu Devota, nyumbani utakwenda, lakini bado hatujamaliza operation yetu. Kumpata Edgar kaka sio mwisho, bado kuna mambo mengi ambayo tutahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Swala hili ni pana zaidi, hivyo utaendelea kubaki na sisi hapa. Nakwenda kuonana na rais na yawezekana nikarudi na maelekezo mapya, hivyo kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kile hadi nitakapokuwa nimerejea. Kuna kitu kimoja ambacho nataka kukuomba. Najua wewe na Ruby bado hamwangaliani usoni, lakini naomba uwe mvumilivu. Kitendo kile ambacho ulichokifanya hawezi kabisa ukisahau kwa haraka, naomba tumpe muda. Kwa sasa hivi usizungumze naye kitu chochote kile hadi nitakaporejea, akasema Matayo. Matayo, do you think she is okay for me to be here? Akauliza Devota kwamba unadhani kwamba Ruby yuko sawa mimi kuwepo hapa? Ruby hana tatizo, isipokuwa bado kuna kitu ambacho kimemkaba kooni na hakiwezi kuondoka kwa urahisi kama ambavyo nilivyokuwa nimekuelekeza. She needs time. Kwamba anahitaji muda. Unadhani kwamba ataweza kusahau tukio lile? Unadhani kwamba anaweza akanisamehe? Akauliza Devota. I don't know yet but she will try. Akamaanisha kwamba sijui bado lakini atajaribu. Devota, tutazungumza baadaye nitakaporejea. Akasema Matayo na kuanza kupiga hatua kuelekea mlangoni, halafu akageuka. Hongera, ulifanya kazi nzuri sana Nairobi. Akasema Matayo na Devota akatabasamu. Thank you. Akajibu na Matayo akatoka akamfuata Gosogoso. Gosogoso, nakwenda kuona rais, kuna jambo ambalo hakuweza kunielekeza kwenye katika simu na ndio maana kama nitaka nimfuate Ikulu ili nadhani kwamba linahusiana na tukio la kutekwa kwa wale wasichana. Kwa macho sana na wanawake wawili hawa. Ruby bado ana hasira sana na Devota, japokuwa nimejaribu kumtuliza na amenielewa, lakini viumbe hawa si wa kuamini sana. Anaweza kabadilika hapo sekunde tu. Najua kama mmechoka, lakini jitahidi sana kuwachunga. Au usijali Matayo, hakuna kibaya kitakachoweza kutokea wakiwa wako chini ya uangalizi wangu. Nenda tafadhali, usichelewe. Akasema Gosogoso, na Matayo akatoka akaingia katika gari ambalo lilikuwa linamsubiria akaelekea Ikulu kuonana na rais. Naamini lipo jambo kubwa ambalo rais ameshindwa kabisa kunieleza katika simu na ndio maana akanitaka nikaonane naye tuzungumze faragha. Hata hivyo ninashukuru sana kwa operation yetu imekwenda vyema kabisa na sasa tunaye Edgar kaka, na hapa ndipo ambapo mchezo unaponoga kati yetu sina IS. Lazima kwa kila namna Olivia na Coleta wapatikane. Sijawahi kabisa kupambana na magaidi hao afu nikashindwa, na hata sasa hivi hawatanishinda, labda wawahi tu kuniua, lakini kama bado niko hai nitapambana nao kwa kila uwezo nilionao na kuhakikisha kwamba ninakomboa Olivia na Coleta. Akawaza Matayo akiwa yuko garini, na kwa mbali akahisi macho yakiwa yanakuwa mazito, akawa amepata usingizi kwa siku ya pili. Nahisi macho yameanza kuwa mazito. Ngoja kwanza kwa dakika hizi chache kabla ya kufika Ikulu nisinzie kidogo, kwani sifahamu hata nitakalokutana nalo kwa rais. Akawaza Matayo na kulaza kiti akasinzia. Nairobi nchini Kenya. Taarifa kuu iliyoamsha taifa la Kenya ni tukio la kuvamiwa kwa ubalozi wa Israel jijini Nairobi. Iligundulika kwamba ubalozi wa Israel umevamiwa na watu wote waliokuwemo ndani kuuawa. Waliogundua jambo hilo ni walinzi ambao walikuwa wakiingia zamu ya asubuhi kuchukua nafasi za wale ambao walikuwa zamu ya usiku na kukuta wenzao wote wameuawa. Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo mashirika mengi makubwa ya habari duniani yalikuwa na ofisi zake, hivyo taarifa ya kilichotokea katika ubalozi wa Israel zilisambaa kwa haraka duniani kote. Kumetokea tukio la uvamizi katika ubalozi wa Israel usiku wa kuamkia leo.
Kiliripoti chombo kimoja kikubwa cha habari chenye makao yake makuu nchini Uingereza katika taarifa yake ya habari ya asubuhi. Taarifa hiyo ikaendelea. Watu wasiofahamika wamevamia jengo la ubalozi wa Israel jijini Nairobi, Kenya usiku wa kuamkia leo, na inadaiwa kwamba watu wote waliokuwemo ndani ya jengo usiku wameuawa. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa hadi sasa hivi kuhusiana na nani ambao wamefanya uvamizi huo. Kuna sababu ya kuweza kuvamia ubalozi huo, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba hilo tukio la kigaidi. Tutaendelea kuwaletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo katika taarifa zetu mbalimbali za habari. Taarifa hiyo ilimalizika. Vyombo vingi viliripoti kwa ufupi kuhusiana na tukio lile wakati wakiwa wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka zilizokuwa zinahusika ili kujua nini hasa kilitokea. Lilikuwa ni tukio lilileta mshangao mkubwa kwa wakazi wa jiji la Nairobi, hasa namna jinsi wavamizi walivyoweza kuingia ndani ya jengo hilo, na wengi walijiuliza sababu ya kuvamia ubalozi huo ilikuwa ni nini. Balozi wa Israeli nchini Kenya alifika kwa haraka sana baada ya kupata taarifa za ofisi yake kuvamiwa. Alikuta tayari askari wa kikosi maalum cha kupambana na ugaidi nchini Kenya alikuwa amekwisha wasili na kuimarisha ulinzi kuzunguka jengo lote. Akazungushwa kuona namna jinsi wavamizi walivyokuwa wamefanya mauaji na kuingia ndani. Walikwenda hadi katika ofisi yake, lakini haikuwa imeguswa. Katika gorofa yenye ofisi za Mossad kulifanyika uharibifu mkubwa katika mojawapo ya ofisi na watu waliuawa. Balozi akakumbuka kitu na kupatwa na mshtuko mkubwa sana. Akawataka askari wale wasiendelee na chochote kile, watoke kwanza nje ya jengo, waachie wenyewe kwanza wafanye uchunguzi wao. Askari wale wakatii maelekezo ya balozi na kuendelea kuimarisha ulinzi nje ya jengo, na balozi akarejea ofisini kwake akahema. Akawaita ofisini kwake baadhi ya maofisa wa Mossad ambao tayari walikuwa wamewasili pale ubalozini. Kabla yote, nataka kujua Edgar kaka yuko salama? Akauliza, na hakuna ambaye alikuwa na jibu. Balozi akawataka waelekee chini mahala alikokuwa amefungwa Edgar. Walishtuka baada ya kukuta mlango mkubwa wa kuelekea chini mahala aliko Edgar ukiwa umesambaratishwa na mlipuko. Wakatazamana na kisha wakashuka chini, wakakuta milango kadhaa yote ikiwa imelipuliwa. Mlango wa chumba alichokuwamo Edgar kaka ulikuwa uko chini baada ya kulipuliwa na mlipuko. Watu wakahisi kuishiwa nguvu, kwani tayari jibu walikuwa nalo. Waliingia ndani ya kile chumba, lakini kilikuwa kitupu, Edgar kaka hakuwemo. Balozi akachanganyikiwa, alikosa cha kuzungumza. Mmoja kati ya maafisa akamletea karatasi ambayo ilikuwa mezani. Akaichukua akaisoma, akahisi mwili wote ukiwa unaingiwa na baridi. Yalikuwa ni yale maandishi ambayo alikuwa ameandika Matayo kwa lugha ya Kiarabu na kuyaacha pale mezani. Balozi akajaribu kumpigia simu mkuu wa Mossad Afrika Mashariki Avi Abramson, lakini simu yake haikuwa ikipatikana. Balozi akazidi kuchanganyikiwa, akarejea ofisini kwake. Dar es Salaam, Tanzania. Matayo Murumbi, karibu sana kijana wangu, akasema Dr. Evans baada ya Matayo kuwasili Ikulu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Kwa kutazama tu unaonekana kwamba umechoka na una usingizi sana, pole sana. Asante sana mzee, kwa siku ya pili mfululizo hatujafunga kope, tumekuwa tupo kazini, hivyo lazima mwili uchoke sana. Pole sana Matayo, wewe na timu yako kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya. Natamani ningekufahamu toka awali kabla sijafuata maelekezo ya washenzi wale na kuwapa Olivia. Naamini hivi sasa tungelikuwa tupo katika sehemu nzuri sana ya kumpata mwanangu. Usijali mzee, mimi na wenzangu tutafanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata Olivia na Coleta, akasema Matayo. Nalifahamu hilo Matayo, na naamini kabisa kwamba mtawapata, lakini kama mzazi naumia sana kila ninapokuwa nawaza mwanangu yupo katika mikono ya wale makatili ambao wanaweza kumuua muda wowote ule. Anyway, tuweke pembeni hayo. Nataka kuwapeni pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa dhati kabisa ninasema kwamba mnastahili tuzo ya kipekee kabisa kwa namna mnavyojitoa katika taifa lenu. Naomba msichoke, kwani bado tunayo kazi kubwa sana ya kufanya na kuifanyia nchi ya kuweza kuwaondoa hawa magaidi ambao wameanza kuleta hofu nchini. Mafanikio ambayo mliowapata usiku wa leo ni makubwa na ya kupongezwa sana. Edgar kaka amerejeshwa nchini na ninaamini kwamba kupitia kwake tutafahamu mambo mengi sana. Nimetazama taarifa za habari za mashirika mbalimbali makubwa ya habari duniani, na habari kuu ambayo iliyopewa kipaumbele ni kile kilichotokea kule jijini Nairobi katika ubalozi wa Israeli. Wengi wametoa taarifa kwa ufupi sana wakiahidi kutoa taarifa zaidi baadaye. Kazi nzuri sana ambayo mmeifanya, lakini kama nilivyosema tuendelee kutega tu masikio kuweza kusikia kile ambacho kinachoendelea huko Nairobi. Akasema Dr. Evans, usiwe na hofu mzee, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaifanya operation kwa umakini mkubwa bila kuacha nyayo yoyote nyuma inaweza kusababisha watu wakafuatilia na kugundua kwamba ni sisi. Imekuwa ni operation ya siri sana kama walivyokuwa wamefanya Mossad katika ardhi yetu, akasema Matayo. Na Dr. Evans akainama akavuta pumzi ndefu na kusema, jana usiku mida saa 7 hivi nilipigiwa simu na wale jamaa, na kama tulivyokuwa tumehisi ni kweli kwamba alitaka niwapatie Edgar kaka.
ili waweze kumwachia mwanangu. Nikawaeleza ukweli kwamba hatutafanya makubaliano yoyote tena na magaidi. Walinipa hadi saa 2 za asubuhi ya leo niwe nimemwandaa Edgar kaka na watanipigia simu kunipa maelekezo. Sikuogopa, nami nikawaeleza kwamba itakapofika muda huo huo wamemrejesha mwanangu, kwani nitatumia kila nguvu nilionayo kuhakikisha kwamba nawafyeka wote. Mazungumzo yale yalikuwa ni kama vile tamko la vita hivi. Usiku mida saa 9 kuelekea saa 10 nikapigiwa simu na mkuu wa jeshi la polisi akinijulisha kwamba kumetokea tukio baya katika shule ya sekondari ya wasichana St. Gertrude, ambako watu wasiojulikana wamevamia wakaua walinzi na kisha kuwateka wasichana 66 na walimu wao watatu. Usiku huo jeshi la polisi lilianza msako mkali sana kuwatafuta watekaji hao, na hadi kumepambazuka bado hakuna taarifa zote zitakazo kuwapata watekaji wala hata wasichana wenyewe. Saa 11:30 asubuhi nikapigiwa simu tena na wale majamaa. Wakanijulisha kwamba wao ndio walioteka wale wasichana na wakanitaka niwapatie Edgar kaka ama wasichana wote watauawa. Wameendelea kusisitiza kwamba ikifikia saa 2 kamili za asubuhi watanipigia simu kujua kama tayari nimeshamwandaa Edgar kaka, na kama sintakuwa nimemwandaa basi wataanzia hapo kuua msichana mmoja baada ya mwingine hadi pale tutakapotekeleza ombi lao. Hata nimechanganyikiwa na sijui hata nifanye nini. Kibaya zaidi ni kwamba mmoja wa wasichana waliotekwa katika shule hii ni mtoto wa waziri mkuu, akasema Dr. Evans na kutulia kidogo. Katika matukio yaliyotokea ndani ya kipindi hiki kifupi, nimekuwa kimya na sijamueleza mtu yoyote yule lolote ile kama ninafahamu watu wanaokuwa wanateka. Imekuwa ni siri kubwa sana kwangu. Hata alipokuwa ametoka mwanangu sijamueleza mtu yoyote yule kama ametekwa na magaidi, bali nimekuwa nikiwaeleza tu kwamba mwanangu yuko sehemu salama. Nilikuwa nataka kulimaliza hili swala kimya kimya, kwani nikiliweka wazi mambo mengi ya siri yataibuka ambayo sitaki kabisa yajulikane. Na kubwa zaidi ni idara ya siri ya mambo ya ndani ya nchi ambayo wengi hawaifahamu kama ipo. Idara hii inanisaidia sana mimi binafsi katika kutekeleza majukumu yangu. Mathayo, sitaki watu wafahamu kwanza kuhusu idara ile ya siri, na pili kuhusu Edgar kaka kwamba yuko hai, na vile vile kuhusu kutekwa kwa Olivia, Agrey Temba na Coleta. Sitaki watu wajue kama nimekuwa nikiwasiliana na magaidi kwa siri na kujadiliana nao kuwapa kile ambacho wanachokitaka ili wamrejeshe mwanangu. Kinachonipa hofu ni kwamba magaidi wale wanaweza wakaanza kuwaua watoto ambao waliotekwa kama walivyoahidi ili kuweza kunishinikiza kuwapa Edgar kaka. Siko tayari na siwezi kuwapa kile wanachokitaka, na kichwa changu ndio kinapoanza kuuma. Hebu nishauri Mathayo, nini kifanyike? Tukifanya kitu gani? Akasema Dr. Evans. Mzee, kwanza kabisa pole sana kwa mtikisiko ambao unaoendelea. Ninachoweza kushauri ni kwamba usilegeze msimamo wako. Kama umeamua jambo hili liwe siri, basi liendelee kuwa siri wakati tukiwa tunatafuta ufumbuzi. Kuna mambo mengi sana ambayo yameambatana na jambo hili ambalo hataki kabisa kujulikana. Mathayo, na wasiwasi sana na hili jambo, na ndio maana nimekuwa niko kimya nikisubiri kwanza urejee ili unishauri nini cha kufanya. Sitaki jambo hili la siri lijulikane, na ndio maana nataka unishauri nini cha kufanya. Mathayo, kuna wakati najikuta nikiwa nawaza kwa nini jambo hili sikuliweka wazi mapema. Inawezekana kwamba ningeliweka wazi na kuwakabidhi vyombo husika, hivi sasa tayari magaidi hawa wangelikuwa wamekwisha dhibitiwa na mateka wote wameokolewa. Na wasiwasi mwingi sana Mathayo. Nini ambacho kinatokea itakapofika saa 2 za asubuhi? Je, nitavitaarifu vyombo vya uchunguzi jambo hili? Ninawaza hadi nahisi kichwa kinataka kunipasuka hivi, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, japo swala hili linazidi kuchukua sura mpya, lakini nakuomba usikate tamaa. Bado tunao uwezo wa kuweza kupambana na hao magaidi na kuwakomboa watu wetu kimya kimya bila mambo yale ya siri kujulikana. Tunaye mtu wao muhimu sana wanayemtafuta na ambaye tunaweza kumtumia kuwapata watu wetu. Naomba kibali cha kumhoji Edgar kaka na kupata taarifa muhimu kutoka kwake kuhusiana na mtandao wao na namna jinsi ya kuweza kuwapata Olivia pamoja na Mama Coleta. Mheshimiwa Rais, endelea kufanya swala hili kuwa siri, kwani endapo kama utaamua kuliweka wazi litafumua mambo mengi sana ambayo yaliyofichika. Ukiamua kuliweka wazi, fahamu kabisa kwamba hakutakuwa tena na idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi ambayo ni muhimu na inafanya kazi nzuri sana. Uvamizi wetu katika ubalozi wa Israeli lazima utajulikana, na maisha yangu na watu wangu tuliofanya uvamizi huo yatakuwa yako shakani. Mossad watatuandama sisi na familia zetu hadi wahakikishe kwamba wamelipa kisasi. Mheshimiwa Rais, kwa namna yote ile, hili swala lipaswa kujulikana, linapaswa kuendelea kuwa siri, kwani ndani yake kuna mkusanyiko wa mambo mengi sana. Akasema Mathayo. Mathayo, si kwamba eti mimi napenda iwe hivyo, lakini hawa magaidi wananilazimisha nifanye hivyo. Hawa watu ni wakatili kuliko wanyama wa mwituni, na kwao kutoa uhai wa mtu ni kitu chepesi sana. Hivyo basi hawatasita kutoa uhai wa watoto wale kama walivyokuwa wameahidi kwa lengo la kuweza kumpata mtu wao. Hapo ndipo akili yangu mimi inapokwama. Nifanye nini kuweza kuwanusuru watoto wale wasiokuwa na hatia yote ili wasiuawe? Je, niendelee kulifanya jambo kuwa siri?
na kuweka hatarini maisha ya watoto wale ambao hawafahamu chochote kile? Je, niliweke wazi hili jambo na kukubali kifo changu cha kisiasa? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, mimi ushauri wangu ni jambo hili liendelee kuwa siri. Endapo inajulikana kwamba ulikuwa unafahamu kilichokuwa kimetokea na umekuwa una mawasiliano na magaidi na mkafanya majadiliano bila kuhusisha vyombo husika vyenye dhamana na ulinzi wa taifa, kitakuwa ni kifo cha kisiasa kama ulivyosema mwenyewe. Lakini si wewe tu, bali sisi sote, watu wote wanaofanya kazi katika idara ya siri, usalama wa ndani wa nchi, ambao wamekuwa wakiendeleza mambo yao tu kimya kimya bila kuweza kujulikana, hatutabaki salama. Mheshimiwa Rais, bado naamini kwamba tunao uwezo wa kuweza kuwadhibiti magaidi hawa na kuwakomboa mabinti zetu waliotekwa pamoja na kina Olivia. Ninaomba jambo hili utuachie mimi na timu yangu tuendelee kulishughulikia hadi mwisho wake. Nina uhakika mkubwa sana kwamba tutalifikisha mwisho na kuwakomboa watu wetu. Ninaposema hivi simaanishi kwamba eti vyombo vingine vya ulinzi na usalama havina uwezo wa kulishughulikia hili swala, lakini ni kwamba ni kwa ajili ya kuweza kukulinda wewe Mheshimiwa Rais na sisi pia ambao tumeshiriki na wewe katika jambo hili. Matayo, nakuamini sana kijana wangu. Kila pale ninapokuwa nimekata tamaa, unanipa moyo na tumaini la kuweza kusonga mbele. Na uchukua ushauri wako na kuendelea kufumba mdomo wangu kama vile sifahamu chochote kile kuhusiana na swala hili. Ninachokutaka Matayo, japo umechoka, lakini wewe na timu yako mnapaswa kuendelea na hili jukumu. Mtapumzika pale kazi itakapokuwa imekumalizika. Nataka umhoji Edgar. Make him talk. Sifahamu wala sijali njia utakayoweza kuitumia. Ninachokitaka ni kwamba Edgar kafunguke taarifa za muhimu zitakazoweza kusaidia kuweza kuwapata wasichana waliotekwa pamoja na kina Olivia. Wewe ni mzoefu katika mambo hayo, unafahamu njia nyingi sana za kuweza kumfungua mtu kama huyo. Nataka kabla ya kufika saa 2 za asubuhi, muda ambao hao jamaa wanataka wampate Edgar, wewe umefanikiwa kuweza kupata chochote cha kuweza kutusaidia kuwapata watoto wetu. Nimeitisha kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Usalama wa Taifa saa 2:30 za asubuhi, hivyo nataka hadi kufikia muda huo tayari mwe mmeshapata taarifa kutoka kwa Edgar kaka ambazo zitatuwezesha kujua mahala walipo watekaji. Nataka tufahamu mtandao wao wote. Matayo, naomba kazi kubwa ambayo tumeshaifanya isiende bure, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena na kutoa hofu na kukuahidi kwamba mimi na wenzangu tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunapata taarifa muhimu za kutusaidia kuwapata watu wetu waliotekwa na IS. Vile vile bado naendelea kusisitizia kuendelea kuliweka jambo hili kwa siri. Nitafanya hivyo Matayo. Na wategemea sana ninyi katika hili swala. Vinginevyo hali itakuwa mbaya sana kwa upande wangu. Endapo kama watapiga tena simu wa jamaa, nitakujulisha, akasema Dr. Evans. Nashukuru Mheshimiwa Rais, mimi ngoja niendelee na kazi, akasema Matayo, kisha akaagana na kuondoka. Magaidi ni watu wenye roho mbaya kuliko hata simba, na bila kufanya juhudi watoto wetu watachinjwa ili kumshinikiza rais aweze kuwapatia wanachokihitaji. Kwa namna yote ile, Edgar kaka hataweza kuingia katika mikono yao. Yule ndiye atakayeweza kutusaidia sisi kuweza kuwafahamu magaidi yao na mtandao wao, akawaza Matayo. Arejea katika makazi yao na kuwaita Devota na Gosugosu. Ruby alikuwa yuko chumbani kwake akipumzika. Nimetoka kuonana na rais na mambo niliyoyakuta huko ni makubwa sana. Ndugu zangu, bado tunayo kazi kubwa sana mbele yetu. Magaidi wa IS ndio waliowateka wasichana usiku wa leo, na wanataka kuwatumia wasichana hao kuweza kumshinikiza rais aweze kuwapatia kile anachokitaka, yani Edgar kaka. Rais yupo katika wakati mgumu sana, hivyo tunapaswa kuweza kumsaidia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu swala hili lina mambo mengi mengi ndani yake ambayo hayapaswi kabisa kujulikana. Ndio maana rais amekuwa kimya kuanzia kutekwa kwa Olivia hadi kutekwa kwa wasichana wao usiku wa kuamkia leo. Magaidi wale wameahidi kumpigia simu rais leo saa 2 asubuhi kujua kama tayari amemwandaa Edgar kaka, na kama bado basi wataanza kuwa wasichana waliowateka. Ndugu zangu, najua kwamba mmechoka sana, lakini kazi bado inaendelea. Hatuna muda wa kuweza kupumzika hadi tuhakikishe kwamba tumewakomboa wasichana wote waliotekwa, Olivia pamoja na Coleta pia. Hivyo tunarejea tena katika ile kambi ya kijeshi tuliko mhifadhi Edgar kaka na kuanza mahojiano naye rasmi. Leo lazima atafunguka tu, akasema Matayo. Nilizani kwa kumpata Edgar tutakuwa tumeshakaribia kumaliza hili swala, lakini kumbe mchezo ndio umeanza upya, akasema Devota. Matayo, usiwe na hofu. Kama ulivyosema tutapumzika pale tutakapokuwa tumemaliza hili jambo, akasema Gosugosu. Asanteni sana, akasema Matayo na kwenda kumwaga Ruby. Wakaondoka. Gari aina ya Fuso lililokuwa limebeba wasichana waliotekwa kutoka shule ya sekondari ya St. Gertruda, huku likisindikizwa na gari nyingine mbili, lilikatisha katika viunga vya jiji la Dar es Salaam bila kutiliwa shaka yoyote ile. Lilipofika katika nyumba moja kubwa eneo la Magetini iliyokuwa imezungushiwa uzio mkubwa, na kilichoweza kuonekana ukiwa nje ilikuwa ni bati la kijani. Miti mbalimbali ya kivuli na minazi vilizunguka ile nyumba.
Geti la nyumba ile likafunguliwa na gari zingine zikawa zimeingia ndani. Ile gari kubwa aina ya Fuso ambamo ndimo wanafunzi wote walikuwa wamepanda likafunguliwa mlango mkubwa wa nyumba na watu 8 wakashuka wakiwa na silaha. Nazili Jalib, kiongozi wa operesheni ile, naye akashuka kutoka katika gari dogo na kuwafuata wale jamaa, akaanza kuwapongeza. Emal Jayid, akimaanisha kwamba kazi nzuri. Ndio maneno ambayo alikuwa akiyasema Nazili kwa lugha ya Kiarabu kila alipokuwa anawapongeza mmoja wa watu wale waliokuwa wamefanikisha kuwaleta wale wasichana. Baada ya kumaliza kuwapongeza wote wakasimama kisha kumsikiliza. Aliongea maneno mengi kwa lugha ya Kiarabu akiwa anamaanisha kwamba nimefurahi leo kwa yale ambayo mlioyafanya. Nilichokifanya leo ni mwanzo wa vita vya kudumu dhidi ya maadui zetu. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu watalipa kwa gharama kubwa sana kwa kila kitu ambacho mmetufanyia. Kwa mlichokifanya leo tutakumbukwa na vizazi hadi vizazi. Baada ya maneno yale aliyoyatamka Naziri, watu wakainua bunduki zao juu kuonyesha ishara ya utii. Alafu Naziri akasema, haraka sana washusheni wasichana wote mwapeleke katika chumba kilichoandaliwa. Alafu walezi wao wapelekwe katika chumba kingine wafungiwe huko. Akaeleza Naziri, na kwa haraka wasichana wale wakaanza kushushwa kutoka katika lile gari walilokuwamo aina ya Fuso, wakaingizwa ndani huku wakihesabiwa. Jumla walikuwa wanafunzi 66. Ndani ya jumba kubwa kulikuwa kuna chumba kikubwa ambacho hutumiwa kwa ajili ya ibada, na wanafunzi wale wote wakawekwa ndani ya chumba kile. Walimu wao watatu wakafungiwa ndani ya chumba kingine. Msiogope mabinti, sisi si watu wabaya, lakini serikali yenu ndo mbaya. Tumewaleteni hapa kwa muda ili kuweza kushinikiza serikali yenu kutupa kile ambacho tunachokitaka, na wakishatupatia tunachokitaka tutawacha huru, lakini kama hawatakuwa tayari kutupatia kile tunachokihitaji tutaueni mmoja baada ya mwingine. Akasema Naziri Jabiri, na wasichana wale wakaanza kulia. Quiet! Akafoka na wasichana wale wote wakatulia. Sijawaambia kwamba tunaanza kuwaua, bali tunasubiri kwanza utekelezaji wa serikali yenu kwa kile ambacho tunachokitaka. Na kama wakitekeleza tunavyotaka, basi sisi tutakuwa tunawachia huru. Akasema Abdul, na kuagiza wanafunzi wale wapewe maji ya kunywa. Maboksi ya chupa za maji ya kunywa yakaingizwa, wakaanza kupewa maji ya kunywa. Naziri alienda katika chumba kimoja chenye vifaa mbalimbali vya mawasiliano akampigia simu Fahad. Mambo yanakwendaje Naziri? Akauliza Fahad akiwa yuko nchini Kenya. Fahad, kila kitu kimekamilika tayari, wasichana wameweza kufikishwa hapa kwako, wote wako salama. Tumehifadhi tukisubiri maelekezo yako. Akasema Naziri. Kazi nzuri sana Naziri. Ni wakati wa kuweza kumuonesha rais wa Tanzania kwamba sisi hatuna mchezo hata kidogo. Tukisema kitu tunakuwa tunamaanisha. Kwa sasa hivi endelee kuwachunga wasichana, mimi nitaondoka hapa Nairobi kwa ndege ya saa 12 za asubuhi, nitafika Dar es Salaam saa 1:30. Saa 2 kamili za asubuhi nitampigia simu rais kumuuliza kama tayari anaye Edgar Kaka, na kama akiendelea kuwa na kiburi basi tutaanza zoezi la kuweza kuua wanafunzi mmoja baada ya mwingine hadi pale atakapokuwa ameamua kutekeleza kile ambacho tunachokitaka. Tutaua mubashara huku watu wakiwa wanashuhudia. Hivyo anzeni maandalizi ya tukio hilo kubwa ambalo Watanzania hawajai kabisa kulishuhudia nchini kwao, akasema Fahad akiwa jijini Nairobi. Sikufikiria kumwaga damu ya Watanzania, hasa watoto ambao hawana kosa lolote lile, lakini yote haya ameyataka rais wao tu kwa kutaka kushindana na sisi. Nitamuonesha nguvu yetu pale nitakapokuwa nimeanza kutoa uhai wa msichana mmoja hadi mwingine, akawaza Fahadi. Rais wa Zanzibari akiwa ameongozana na makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar waliwasili Ikulu jijini Dar es Salaam tayari kuhudhuria kikao maalum cha dharura cha Baraza la Usalama la Taifa kilichoitishwa na rais kujadili hali ya usalama wa taifa kufuatia mfululizo wa matukio ya kigaidi. Baraza hili la Usalama wa Taifa hujumuisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti, Makamu wa Rais wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Waziri Mkuu wa Tanzania kama katibu. Viongozi wengine waliokuwa wamealikwa katika kikao hicho ni wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyomo nchini. Mara tu baada ya Rais wa Zanzibar kuwasili, kikao kikaanza bila kuchelewa. Ndugu wajumbe wa baraza hili na wengine waalikwa, karibuni sana. Nimelazimika kuweza kuitisha kikao hiki cha dharura kufuatia mfululizo wa matukio ambayo yanahatarisha amani ya usalama wa nchi. Ndani ya kipindi kifupi sana kumetokea matukio ambayo yameleta hofu kubwa sana kwa raia wetu. Tukio la kwanza kabisa lilikuwa ni la kutoka kwa Olivia Temba na babake Agrey Temba. Mpaka leo hii hawajapatikana. Lilitokea tena tukio jingine la shambulio katika hospitali ya Mtodola na watu kadhaa wakawa wameuawa. Kabla tukio halijapoa wametekwa tena wasichana wengine 66. Matukio haya yote yametokea ndani ya wiki moja tu. Vyombo vyetu vya ulinzi wa taifa viko wapi? Kwa nini mpaka sasa hivi matukio haya yanakuwa yanaendelea kutokea nchini? Akina nani ambao wanafanya matukio haya?
Mmefikia wapi hadi sasa katika kuwabaini na kuwatia nguvuni? Kuna maswali mengi sana ambayo yanayoibuka ambayo yanahitaji majibu. Tuanzie kwanza na tukio ambalo lilikuwa limetokea usiku wa leo la kutekwa kwa wasichana 66 katika shule ya sekondari ya St. Gertrude. Jeshi la polisi, hebu tupeni picha halisi nini hasa kimetokea huko. Watoto hawa wametekwa katika mazingira gani? Hatua gani ambayo mmepiga hadi sasa hivi katika kufahamu mahala walipo na nani ambaye aliwateka? Akauliza Dr. Evans kana kwamba hafahamu chochote kile. Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi, mida ya saa 10 alfajiri leo tumepigiwa simu na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, akanijulisha kwamba amepata taarifa za kutokea kwa uvamizi katika shule ya sekondari St. Gertrude, na wakati ananipigia simu alikuwa yuko njiani akielekea huko akiwa na kikosi cha askari waliokuwa wamejihami silaha kali kwenda kuthibitisha taarifa hizo. Walipofika huko walikuta ni kweli tukio hilo limetokea na wanafunzi 66 wakiwa wametekwa pamoja na walimu wao watatu, huku walinzi 4 wakiwa wameuawa kwa kupigwa risasi. Taarifa za awali ambazo jeshi la polisi tunazo zinaonyesha kwamba watu hao walifika shuleni hapo mida ya saa 9 usiku kuelekea saa 10 na kufanya tukio hilo off. Jeshi la polisi tayari tumekwisha anza uchunguzi wa awali wa tukio hilo tukiwa tunafuatilia picha za kamera za barabarani ambazo tunahisi kwamba watu hao walipita baada ya kuwateka watoto. Kimeundwa kikosi maalum kwa ajili ya kuweza kushughulikia swala hili, Mheshimiwa Rais, na wapo kazini. Kuhusu matukio yale mengine ya nyuma, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Rais akamkatisha. Jeshi la polisi tumechoka na chunguzi kuleta majibu. Tunataka matokeo ya haraka. Tunataka kujua watoto wako wapi na waliowateka ni akina nani. Tunataka kufahamu wapi aliko Olivia Temba na babake pia Agri Temba. Tunataka kujua nani ambao waliofanya shambulio katika hospitali ya Mtodola na kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Nataka kusikia mipango ambayo inaweza kutupa majibu ya haraka kuwafahamu watu hao ni akina nani, hasa katika swala hili la wanafunzi kutekwa nyara. Hatujui lengo la watu hao ni nini kwa kuweza kuwateka wanafunzi. Hili jambo lipewe uzito mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, toka ilipoanza matukio haya jeshi la polisi hatujalala, tuko macho saa 24 tukichunguza na kuendelea vizuri kabisa. Na tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, watu hawa wanaotekeleza haya matukio ni watu waliojiandaa vyema na wanafanya kitaalam sana, wakijihadhari kuto kuacha nyayo zote nyuma inaweza kusababisha kugundulika, na ndio maana uchunguzi umechukua muda, lakini tuko pazuri kabisa, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Idara ya kudhibiti na kupambana na ugaidi, nini ambacho kinaendelea kwa upande wenu? Mpo kimya sana na matukio ya ugaidi yanaendelea tu kufululiza tu hapa nchini. Jukumu lenu kubwa ni kupambana na kudhibiti ugaidi, lakini hamuonekaniki kutekeleza jukumu lenu na kuachia magaidi uwanja mpana wa kutawala kufanya kile ambacho wanachokuwa wanakitaka. Na Dr. Evans akanyamaza baada ya kusikia mtetemo katika koti lake, akaitoa simu kutazama mpigaji, akahisi kuchanganyikiwa. Akatazama saa ukutani, ilikuwa ni saa 2 kamili za asubuhi. Akaitazama simu ile ikiita na kukata. Wote mle ndani ya chumba walikuwa hapo kimya akimtazama rais. Simu ikaanza kuita tena, akashindwa kuipokea. Tuendelee. Nataka kupata taarifa kutoka katika idara ya kupambana na kudhibiti ugaidi. Katika matukio haya yote yaliyotokea, ninyi mmepiga hatua gani katika kuwabaini waliotekeleza? Akanyamaza rais baada ya simu yake kuita tena. Akaomba radhi, akatoka nje ili aweze kupokea. Alikuwa na hasira nyingi zilizochanganyikana na uoga. Akawataka walinzi wake wasogee mbali kidogo, wampe nafasi, kisha akapokea ile simu. Nilikupa hadi saa 2 kamili uwe umeshamrejesha mwanangu. Umefanya hivyo tayari? Akauliza Dr. Evans kwa ukali. Mheshimiwa Rais, nataka unisikilize vizuri. Ulitangaza vita na sisi na tayari vita hiyo imeshaanza. Kama nilivyokujulisha kwamba tayari tunawashikilia wasichana 66 na walimu wao watatu. Hatima maisha yao iko mikononi mwako. Utaamua kama unataka kuwaokoa au kama unataka kuangamiza. Kuwaokoa wasichana hao tunataka utupatie Edgar kaka. Na kwa kuwa umetaka kuwa kiburi na kutaka kupambana na sisi, tutafanya majadiliano mengi kuhusu mwanao Coretta. Bastard, akasema Dr. Evans kwa hasira sana. Mheshimiwa Rais, hatuhitaji kuwafanya kitu chochote kile wasichana wasiokuwa na kosa, hivyo basi ninaongeza saa 1 hadi saa 3 kamili. Nitakupigia tena simu na wakati huo nataka tayari uwe na Edgar kaka. Nitakupa maelekezo wapi apelekwe na wapi pa kwenda kuwachukua wasichana wenu. Baada ya hapo tutaanza majadiliano kuhusu mwanao. Endapo kama utashindwa kutekeleza maelekezo hayo hadi kufika saa 3 kamili za asubuhi, tutaanza kuua msichana mmoja baada ya mwingine kila dakika 30 kwa kumchinja shingo, na kitendo hicho kitafanyika huku Watanzania wakishuhudia mubashara kupitia simu zao. Na kuonya tena Mheshimiwa Rais, usijaribu kupambana na sisi. Sisi ni jeshi kubwa na tumesambaa hapa nchini. Ukijaribu kupambana na sisi, Tanzania itakiwa kuwa nyekundu kwa damu nyingi ambayo itamwagika. Tutazungumza tena saa 3 kamili, Akasema yule jamaa na kukata simu. Dr. Evans alijikuta akihisi baridi na kushindwa kutamka chochote kile. Akaitazama simu yake kwa sekunde kadhaa alafu akazitafuta namba za Mathayo akampigia, lakini simu ya Mathayo haikuwa inapatikana. Akazidi kuchanganyikiwa na kurejea tena katika chumba cha mikutano, akaendelea na kikao kile na wajumbe wa Baraza la Usalama la Taifa. Upande mwingine wa simulizi, geti la kambi ya kikosi cha operesheni maalum likafunguliwa na gari akina Mathayo likapita. Tayari alikwisha wasiliana na Austin na kumjulisha kwamba walikuwa wanakwenda kufanya mahojiano na Edgar Kaka. Wote wakazima simu zao, kwani ukiwa ndani ya kambi ile huruhusiwi kabisa kutumia simu ya mkononi, bali zipo simu maalum ambazo unaweza kuzitumia kupiga. Walifika hadi katika jengo la utawala wakapokewa na kuongozwa moja kwa moja hadi katika ofisi ya Austin. Karibuni tena ndugu zangu, akasema Austin. Asante, asante Austin. Utatuia radhi kwani tutaendelea kuwa wageni wako tu na tutafika hapa mara kwa mara kila pale tutakapokuwa na uhitaji na mtu wetu. Mathayo, msijali, tafadhali kuweni tuna amani. Hili ni swala la kitaifa, hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba linakamilika. Asante sana Austin. Tumelazimika kurejea tena hapa kuja kumhoji Edgar. Usiku wa kuamkia leo watu wa IS wamevamia na kuteka wasichana 66 katika shule ya sekondari ya St. Gertruda. Na lengo kubwa la kuweza kuwateka wasichana hao ni kumshinikiza rais aweze kumwachia Edgar Kaka. Akasema Mathayo. Wanawake kama rais anafahamu mahala alipo Edgar? Akauliza Austin. Hawajui chochote kile kuhusu Edgar kama kalitekwa na Mossad na alikuwa yuko Nairobi. Wao wanaamini kwamba yuko hai na ule mchezo ulifanywa na serikali ya Tanzania, na ndio maana wanatumia kila njia kushinikiza rais aweze kumwachia mtu wao. Akajibu Mathayo. Saa 2 kamili za asubuhi watampigia simu rais kujua kama tayari amekwisha muandaa Edgar, na kama hatatekeleza hilo swala basi wataanza kuwaua wale wasichana. Tumelazimika kuja tena hapa kumhoji Edgar Kaka atusaidie kuweza kufahamu mtandao wao hapa nchini ili tuweze kuwaokoa wale wanafunzi pamoja na mtoto wa rais. Akasema Mathayo. Sawa Mathayo, nimekuelewa. Hapa tuna chumba maalum kwa ajili ya mahojiano, mtakitumia tu chumba hicho kumhoji Edgar. Na kama mkihitaji kuingia katika hatua nyingine zaidi ya kuweza kutumia nguvu, kipo chumba maalum kwa ajili ya hiyo, na wapo wataalamu wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Akasema Austin na kuinuka. Tunaye mtaalamu wetu wa kutesa ambaye ni Gosugosu. Hakuna aliyewahi kuingia katika mikono yake akashindwa kufungua mdomo wake, lakini kwa afya ya Edgar Kaka tunataka kuanza mahojiano bila kutumia nguvu. Akasema Mathayo. Wakatoka mle ofisini na Austin akaongoza hadi katika chumba cha mahojiano kulipokuwa na meza na viti viwili. Mathayo akaingia mle ndani na baada ya dakika 3 Edgar Kaka akiwa amefungwa pingu mikononi akaingizwa ndani ya kile chumba akiwa anasukumwa katika baskeli ya magurudumu, kwani bado hakuwa na uwezo wa kutembea. Mathayo akaamuru afunguliwe mikono abaki akiwa yuko huru na watu wote watoke nje, abaki Edgar Kaka mwenyewe. Akamtazama kwa sekunde kadhaa alafu akasema, Edgar Kaka, pole sana kwa maswaibu yote ambayo aliyokupata kwa muda wa miaka 3. Lakini yote hayo yamekwisha sasa, umerejea nyumbani. Unajisikiaje? Unajisikiaje kurejea nyumbani tena? Akauliza Mathayo, na Edgar akajaribu kuzungumza lakini sauti ikakwama. Mathayo akaomba kuletewa maji, Edgar akanywa. Sasa niambie Edgar, unajisikiaje kurejea nyumbani? Akauliza Mathayo. Unataka nikwambie ninafurahi? I'm not happy at all. Mlikosea sana, msingesumbuka kuja kunikomboa na kunirejesha hapa tena Tanzania. Akasema Edgar Kaka. Kwa nini unasema hivyo Edgar? Hupendi Tanzania? Hupendi kurejea nyumbani? Akauliza Mathayo. Because I'm dead already. Kwa sababu nishakufa, nimeonyeshwa video ya mazishi yangu, namna watu walivyokuwa wananilia wakijua kama nimefariki dunia. Wengi wakipoteza fahamu baada ya kupita katika jeneza ambalo waliamini kwamba kuna maiti yangu. Lakini kumbe ulikuwa ni mchezo tuliotengenezwa. Imeniumiza sana ese baada ya kulifahamu hilo jambo. Na siwafiche ese, natamani hata sasa hivi mnipige risasi nife niondoke kabisa katika dunia hii. Akasema Edgar. Edgar, uliofanya tukio hilo sio Tanzania, bali ni Israeli wakitumia shirika lao la ujasusi la Mossad. Na ndio maana baada ya kufahamu kwamba uko hai, tukafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuweza kukomboa na kurejesha nyumbani. Tumetengeneza mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia kati yetu na Israel, kwani tumelazimika kuua watu wao wengine wa muhimu kabisa ili tuweze kukomboa wewe. Naweza kusema kwamba serikali ya Tanzania kwa kuthamini imetumia gharama kubwa sana kuweza kukomboa na kurejesha nyumbani. Unapaswa kufurahi. Akasema Mathayo. Nashukuru kwa kunitoa katika nyumba ile ya mateso, lakini haikuwa na lazima wote kuweza kutumia gharama kubwa kunikomboa. Akasema Edgar. Edgar, wewe ni Mtanzania na ilikuwa lazima kwa gharama zote zile kuturejesha nyumbani. Akasema Mathayo na kumtazama Edgar kwa sekunde kadhaa, alafu akasema, Edgar, unaweza kutetea sababu za Israeli kutumia gharama kubwa kutengeneza kifo chako wakati bado uko hai? Akauliza Mathayo, na Edgar akabaki kimya. Nijibu Edgar swali nilokuuliza. Sifahamu chochote kile, akasema Edgar. Edgar, jina langu naitwa Mathayo Murumbi. Ndiye niliongoza operesheni kuja kukomboa na kurejesha nyumbani.
Hapa uko sehemu salama na mateso yote uliyopata kwa miaka 3 yamekwisha. Hapa ndipo patakuwa ni chimbuko la maisha yako mapya kabisa. Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba uko hapa na ndiye aliyetoa kibali cha kuweza kufanya operation ile asili ya kukomboa wewe, na yuko tayari kukufanyia kitu chochote unachokihitaji ili uanze maisha yako upya. Lakini amenituma hapa kwako nije kuzungumza na wewe ili tuweze kufahamu ukweli wote kwa nini ulikuwa umetekwa na Israel. Usihofu, hapa uko sehemu salama na hakuna tena anayefahamu kama uko hapa, hivyo kuwa huru kabisa. Akasema Matayo, na Edgar akainamisha kichwa akazama mawazoni. Edgar, please usipoteze hii nafasi uliyoipata. Hii ni tiketi ya kuelekea maisha mapya kabisa, hivyo itumie kikamilifu. Akasema Matayo, sifahamu chochote kwa nini walikuwa wameniteka nyara na kunipa mateso yale makali kwa miaka ile 3. Watu wale ni wanyama mno aisee. Akasema Edgar, na sura ya Matayo ikaanza kubadilika. Who is Habiba Jawad? Akauliza Matayo, na Edgar akashtuka sana. Umesema nani? Habiba Jawad ni nani? Simfahamu. Akajibu Edgar. Matayo akamtazama kwa macho makali sana. Edgar kaka, narudia tena kauli yangu kwamba hapa panaweza kuwa ni chimbuko la maisha yako mapya kabisa, au unaweza kuwa ni mwisho wa maisha yako pia. Hivyo ni jukumu lako kuchagua nini unataka kuishi au kufa. Mimi ninayezungumza na wewe hapa ninamwakilisha rais, hivyo sihitaji sana mzaha. Ninapokuuliza nataka unipe majibu ya kweli kabisa. Kama ukitaka kuwa kiburi na kuhakikishia kabisa hutofika kokote kule Edgar. Mateso uliyopata nchini Kenya kwa miaka 3 yanatosha sana. Hatutaki kabisa kuendelea kukutesa hata hapa nyumbani, hivyo funguka tu. Kwa mkweli tueleze nini ambacho kilichotokea na sisi tutajua namna ya kuweza kusaidia. We need information from you. Tunahitaji taarifa kutoka kwako. Akasema Matayo. Matayo Murumbi light? Akauliza Edgar kwamba ni Matayo si ndio? Murumbi? Ndio, akajibu Matayo. Nakwambia kweli kabisa kwamba sifahamu sababu ya kutekwa kupelekwa mafichoni kwa miaka 3. Kama kuna taarifa zote ambazo mlizopewa kuhusu mimi, si taarifa za kweli hata kidogo. Akasema Edgar. Mzao umeisha, ngoja nikueleze ukweli. Edgar, wewe unashirikiana na kikundi cha kigaidi cha IS. Ukiwa katika matibabu nchini Israel ulitembelewa na watu wawili ambao ni wafadhili wakuu wa kundi hili na mengine mengi tu ya kigaidi ambalo ni Habiba Jawadi pamoja na Saidi Omar. Na hapo ndipo Israel ilipoanza kufuatilia na hatimaye kukuteka, wakaenda kuficha jijini Nairobi katika ubalozi wao, wakitaka kupata taarifa mahala alipo Habiba Jawadi na wenzake wanaofadhili ugaidi. Akasema Matayo, na jicho likanikanika usoni mwa Edgar. Taarifa zinaonyesha kwamba chanzo cha ugonjwa wako uliosababishwa upelekwe nchini Israel ni sumu. Dr. Olivia Temba aliyapigania maisha yako hadi ukapona. Aliweka rehani maisha yake kwa ajili yako wewe, lakini umemuingiza katika mtandao wa IS. Haya ndio malipo kwa mtu kama huyo ambaye alipambana kuokoa maisha yako? Akauliza Matayo kwa ukali. Sikuwahi kabisa kumuingiza Olivia katika IS, akajibu Edgar kaka. Kama sio wewe, nani aliyemuingiza Olivia katika kundi la IS? Olivia hayupo katika kundi la IS, akajibu Edgar. Umejuaje kama Olivia sio mfuasi wa IS? Akauliza Matayo, na Edgar akabaki kimya. Matayo akapiga meza kwa nguvu sana. Answer me Edgar. Olivia is not IS. Akasema Edgar kwa sauti ya juu, halafu akainamisha kichwa chini kwa sekunde kadhaa na kusema, Look guys, Olivia ni mtu muhimu mno sana kwangu. She saved my life. Kama si yeye kupigania maisha yangu hivi sasa, wala hata msingekuwa mnanioji mimi, ningelikuwa nimeshakufa zamani sana. Hakuna kiasi chochote cha pesa ambacho kinaweza kufikia thamani ya Olivia kwangu. Thamani yake ni kubwa kuliko tani ya dhahabu, almasi na kila kitu cha thamani unachokifahamu wewe. Zaidi ya yote, kuna kitu ambacho hamkifahamu. Mimi na Olivia tulikuwa tunaelekea kuwa wapenzi. Mwanamke pekee ambaye moyo wangu mimi umemwangukia na kumpenda, hata yeye pia alikwisha tokea kunipenda pia. Akasema Edgar, mwongo mkubwa wewe. Ungelikuwa unampenda Olivia usingemuingiza katika kundi lenu la kigaidi. Umeharibu maisha ya Olivia. Olivia kwa sasa hivi sio Olivia yule ambaye unamfahamu wewe. Amekuwa muuaji, hana huruma hata chembe kutoa roho ya mtu. Kwa kushirikiana na IS ametengeneza kirusi cha maangamizi ambacho anataka kukitumia kufanya mashambulio ya kigaidi. Kwa nini ukakubali mwanamke ambaye unampenda ageuke na kuwa mkatili namna hii? Akauliza Matayo. Mimi sijamuingiza Olivia IS na siwezi kufanya kitu kama hicho. Mara mwisho kuonana na Olivia ilikuwa ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere tulipokuwa tumetoka Israel. Tuliagana kwa miadi ya kuonana kesho yake, lakini huo ndio ukawa ni mwisho wa kuonana. Kwa hiyo kesho haikunikuta Tanzania, tayari nilikuwa nimeshatekwa na sifahamu chochote ambacho kinaendelea wakati mimi nikiwa nimeshikiliwa na Mossad. Taarifa za kwamba mimi ndiye ambaye nimemuingiza Olivia IS si za kweli kabisa. Kwanza Olivia hafahamu chochote kile kuhusu IS. Akasema Edgar. Matayo akamtazama kwa macho yaliyojaa hasira alafu akasema, walipokuja wale majasusi wa Mossad kukuhoji, uliwaambia wakusaidie kumtafuta Olivia na utawaeleza kila kitu unachokitaka. Hapo ulionyesha kweli kwamba unampenda Olivia na uko tayari kabisa kufanya kitu chochote kile ili kuweza kumpata. Nataka kufahamu kama unaendelea kusimama katika kauli yako kwamba ukimpata Olivia utakuwa tayari kufunguka. Akasema Matayo.
Olivia nampenda kuliko chochote kile na sintoacha kumpenda, na ndio maana niliwaambia wale watu wa Mossad waniletee Olivia, mwanamke ambaye ninampenda, na mimi nitaeleza kile ambacho alichokuwa anakitafuta kwangu. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Asante kwa kuweka wazi namna jinsi unavyompenda Olivia, lakini kuna tatizo katika kumpata. Olivia yupo katika mikono ya IS hivi sasa. Mikono ya IS kivipi? Akauliza Edgar. Ngoja nitumie dakika chache kukupa maelekezo kidogo. Idara ya usalama wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipata taarifa kwamba mmoja kati ya watu wa IS anaitwa Saif Ali Hamsin anatembelea nchini kwao, hivyo wakaanza kujiandaa kumfuatilia. Alipofika Kinshasa wakaanza kumfuatilia na wakagundua kwamba alikutana na mwanamke mmoja hivyo wa Kitanzania, na ndipo taarifa zilipotumwa huku Tanzania na akagundulika kwamba alikuwa ni Olivia Temba. Ililazimu idara zinazohusika na usalama wa nchi kumteka Olivia mara tu alipokurejea kutokea Kinshasa, na lengo likiwa ni kutaka kujua mahusiano yake na watu wa IS. Kuthibitisha kwamba Olivia ni mtu wa IS, walishambulia hospitali ya Mtodola, wakaua watu na kumteka mtoto wa rais, wakimshinikiza rais awakabidhi Olivia, na rais katika jitihada za kutaka kumkomboa mwanae akalazimika kuwapa Olivia, na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, na ndio maana tunahitaji sana msaada wako tuweze kumpata ili utueleze kile ambacho tunachokitaka kusikia kuhusu IS. Edgar, machoni pa watu tayari umekwisha kufa na kusaulika, hata IS wenyewe hawajui kama uko hai. Hivyo basi ni wakati wako wewe kuweza kuachana nao na kuishi maisha mapya. Rais yuko tayari kukusaidia kuanza maisha mapya kwa kukutafutia nchi ambako utakwenda kujificha huko ukiwa na Olivia. Huo ndo msaada pekee ambao rais wa Tanzania yuko tayari kuweza kusaidia, kama na wewe utakuwa tayari kuweza kutusaidia. Akasema Matayo, na Edgar kainamisha kichwa chini. Edgar, tafadhali tusaidie, tukusaidie. IS wana mipango miovu sana dhidi ya nchi yetu. Usiku wa kuamkia leo wamevamia shule ya sekondari ya wasichana na kuteka wasichana 66 ambao mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Edgar, umekuwa ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulijizolea sifa nyingi sana kutokana na utendaji wako wa kazi, hasa katika kupinga vita dhidi ya ufisadi. Una mapenzi makubwa sana na nchi na siamini kama uko tayari kuiona IS wakiwa wanahatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Watu wanaishi kwa hofu hivi sasa, kwani IS wametishia kufanya mashambulizi mengi sana hapa nchini. Kama uliona video ya mazishi yako ya bandia, utakuwa unaona jinsi watu walivyokuwa na mapenzi makubwa sana na wewe. Wengi walipoteza fahamu kukulilia. Edgar, upendo ule ni mkubwa na naamini kwamba hauko tayari kuwaona watu wale ambao walikupenda na wakawa na matumaini makubwa sana kwako wakiishi kwa mashaka na kukosa amani. Tusaidie kufahamu mtandao wa IS hapa nchini, na sisi tutakupatia kile unachokitaka ili kuweza kuanza maisha mapya. Mwanamke unayempenda yuko katika mikono ya IS. Wasichana 66 wasiokuwa na hatia wanashikiliwa mateka na wanaweza kupoteza maisha kama juhudi za harakati za kuweza kuwatafuta hazitafanywa. Tunakutegemea sana Edgar, tafadhali tusaidie. Akasema Matayo. Edgar akafikiria kidogo na kusema, hili jambo la Olivia kujiunga na IS linanishangaza sana. Limetokeaje hili? Edgar, muda unakwenda mbio sana. Kama una nia ya dhati ya kuweza kutusaidia kumpata Olivia, muda ndio huu. Akasema Matayo, lakini bado Edgar kaka akaendelea kuinamisha kichwa tu. Edgar, unaofahamu vyema mtandao wa IS hapa nchini. Nataka kujua ni wapi unahisi kwamba ameficha Olivia. Tafadhali. Akasema Matayo, sifahamu chochote kile. Nimekuwa mateka kwa miaka 3 na sijui kinachoendelea hapa nchini. Akasema Edgar, tupe majina ya viongozi wa IS hapa Tanzania. Akasema Matayo, na Edgar akamtazama na kusema, I'm not IS, akimaanisha kwamba mimi sio IS. Kauli ikamkasirisha sana Matayo, akasimama. Edgar, we don't want to destroy you. We want to help you. Ili tukusaidie lazima na wewe uweze kutusaidia kuweza kutambua mtandao wa IS hapa nchini na kuweza kuwakomboa watu ambao wanashikiliwa mateka. Guys, I'm not IS. Si ufahamu mtandao wote wa IS hapa Tanzania. Akasema Edgar, na Matayo akaendelea kumtazama kwa jicho kali sana. Kitu gani ambacho unataka kueleza Mossad? Akauliza Matayo. Edgar akawa kimya. Matayo akapiga meza kwa hasira sana. Answer me Edgar. Sifahamu chochote kile, akajibu Edgar. Matayo akamtazama na kusema, nakupa dakika 10, nitakaporejea nahitaji tu kupata taarifa za mtandao wote wa IS hapa nchini. Ama sivyo tutafungua ukurasa mpya. Akasema Matayo, na kutoka ndani ya kile chumba akaingia katika chumba kingine ambako Austin, Gosugosu na Devota walikuwa wanafuatilia mahojiano yale. Bastard, akasema Matayo kwa hasira akiwa ameshika kiuno. Natamani kumharibu yule mtu aisee, lakini na sita kabisa kwanza afya yake mbovu, vile vile bado tunamhitaji sana, akasema Matayo. Useli Matayo ni mwanzo mzuri sana. Ulimchanganya kwa maswali na mwenyewe akajikuta akikili kabisa kwamba ni IS. Naamini kwamba katika awamu ya pili tunaweza kupata jambo kutoka kwake, akasema Austin. Akiendelea kujifanya kiburi, nipe dakika 5 tu nicheze naye tu atasema kila kitu, akasema Gosugosu. Usihofu Gosugosu, atafunguka tu huyo, akasema Matayo na kumgeukia Austin. Austin, I need to call a president.
Akasema Matayo, na Austin akamchukua kuelekea katika ofisi yake na kumpatia simu aliyoweza kuzungumza na rais. Matayo, asante kwa kupiga. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na sijui hata nifanye nini. Nimekutafuta katika simu yako hata hupatikani. Akasema Dr. Evans, niko hapa katika kambi ya kikosi maalum na simu zetu tumezizima. Nini kinaendelea huko rais? Sasa saa 2 kamili imekwisha pita, wale jamaa wamekupigia simu? Ndio Matayo, wamepiga simu na wamenipa hadi saa 3 za asubuhi niwe nimeshawapa Edgar kaka. Ama sivyo wataanza kuwachinja wale wasichana ambao waliwateka. Mmekwishaanza kumuhoji Edgar? Akauliza. Ndio Mheshimiwa Rais, tumekwishaanza kumuhoji lakini tunakuja naye taratibu na atafunguka tu. Matayo, tafadhali hebu fanya haraka kupata taarifa kutoka kwa huyo mtu kwani inakaribia saa 3 sasa hivi. Na wale jamaa wameahidi mpaka kufikia saa 3 kama sijawatimizia kile wanachokitaka wataanza kuua watoto. Fanya kile ambacho unachoweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa muhimu kabla ya muda huo. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kwa hali ya Edgar kaka jinsi ilivyo hatuwezi kutumia nguvu, afya yake ni dhaifu sana. Ndio maana tunajaribu kuweza kutumia njia ya ushawishi ili aweze kukubali kufunguka, na tuna uhakika kwamba atafunguka tu. Matayo, zimebaki dakika chache kufika saa 3 kamili, muda ambao wale jamaa wametoa. Unadhani kwamba kuna chochote kile ambacho tutakuwa tumekipata hadi kufikia muda huo? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, siwezi kuahidi chochote kile kwa muda huu mfupi, lakini kama wakipiga tena hiyo saa 3 kamili kama walivyoahidi, by time, akasema Matayo. Matayo, I don't know what to do. Tegemeo langu lote ni kwako. Nipo katika kikao cha Baraza la Usalama la Taifa hapa na nimejitahidi sana kufanya kama ulivyonielekeza kuendelea kuliweka siri hili swala, lakini na wasiwasi yawezekana ukafika muda nikashindwa kabisa kuendelea kuliweka siri hili jambo. Pale watakapoanza kufanya mauaji ya watoto na mimi sina njia nyingine ya kuweza kufanya, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kwa namna yote ile hakikisha kwamba huliweki wazi hili jambo na kuahidi kufanya kila linalowezekana kuweza kuwakomboa hao wasichana na wengine wote wanaoshikiliwa na IS, lakini usijaribu kabisa kufunguka swala hili mbele ya viongozi, tutaharibu kila kitu. Siwezi kuahidi chochote kile kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais, lakini nina imani kubwa sana kwamba tutawakomboa hao wasichana wote waliotekwa nyara, akasema Matayo. Matayo, nakuamini sana, lakini tatizo ni muda ambao tutautumia kuweza kuwakomboa hao mateka kabla magaidi hawajaanza kuwaua. Hapa nilipo nipo katika kikao na viongozi wote, wana hasira kali sana, wanataka itumike nguvu kubwa kuweza kuwasaka magaidi na kuwakomboa watoto, na sita kuweza kuruhusu nguvu kubwa itumike kwa sasa, kuogopa kumpoteza kabisa mwanangu. Hapo ndipo akili yangu inapokwamia hapo yani. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, relax. Umetupa kazi ya kuweza kuwakomboa watoto, hivyo usiwe na wasiwasi kabisa, tutaifanya hiyo kazi. Ninachokuomba tu, kama wale jamaa watakupigia muda huo wa saa 3, jitahidi sana kuvuta muda wakati sisi tukiwa tunaendelea kutafuta mbinu za kuweza kuwasaka wa magaidi. Sawa, nitafanya hivyo Matayo, lakini ninaomba ufahamu hili swala linazidi kuwa ni zito sana kwangu, na kama usipopatikana msaada wa haraka basi litaweza kunishinda nguvu. Tutawasiliana tena baadaye, ninakwenda kuendelea na kikao kusubiri ifike saa 3 kamili. Akasema Dr. Evans na kukata simu. Saa 3 kamili magaidi wameahidi kuanza kuua watoto kama rais hata kuwa ametekeleza ombi lao. Tunapaswa kujitahidi sana tumfungue Edgar kwa haraka sana, akasema Matayo. Tayari chumba ambacho Fahad na kundi lake wangetumia kwa ajili ya kuweza kurusha moja kwa moja tukio la mauaji kwa wasichana waliokuwa wamewateka ili kumshindikiza rais awakabidhi mtu wao Edgar Kaka kilikwishaandaliwa. Macho ya Fahad yalikuwa katika saa ya mkononi yakisubiri ufike muda wa kumpigia simu rais ili kujua kama ametekeleza takwa lao. Mshale ulipogonga saa 3 kamili akawasha simu yake na kumpigia rais. Simu ikaita bila kupokelewa. Akapiga tena ikaita na kukatika bila kupokelewa. Akapiga mara ya tatu simu haikupokelewa. Hataki kupokea simu. Huyu rais bado hajatufahamu vizuri. Tunataka kuweza kumuonesha kwamba tunamaanisha kila tunachokisema. Tuendelee na zoezi letu. Kila kitu kimekuwa tayari. Akasema Fahad na kuchukua kofia na kufunika uso akavaa, akabaki akiwa anaonekana macho tu. Kamera ikawashwa kisha akapewa ishara kwamba aanze kuzungumza. Ndugu wa Tanzania, mimi ni kiongozi wa kikundi cha Islamic State hapa Tanzania, ambao tumekuwa tukiendesha mfululizo wa matukio. Ni sisi ndio tulifanya shambulio katika hospitali ya Mtodola, na usiku wa kuamkia leo tumevamia shule ya sekondari ya St. Gertrude na kuteka wanafunzi 66 na walimu wao watatu. Tunao madai yetu kwa rais wa nchi na amekuwa akiyapuuza, hivyo basi kumuonesha kwamba hatutanii kwa kile ambacho tunachokisema, tutaua msichana mmoja baada ya mwingine miongoni mwa tuliowateka kila baada ya nusu saa. Tutaendelea kumwaga damu nchini Tanzania hadi pale rais wenu atakapoweza kutupatia kile tunachokihitaji. Tutaendelea na zoezi hili la kuua wanafunzi hawa hadi watakapomalizika, na kama hawatakuwa wametekeleza kile ambacho tunachokitaka, tutafanya tukio jingine kubwa zaidi ya hili. Akasema Fahad na kutoa ishara mwanafunzi mmoja akaletwa mbele ya kamera na mtambaa kama amefunika sura yake. Mwanafunzi yule ambaye alikuwa katika mavazi ya kulalia Akapigishwa magoti mbele ya kamera. Macho yake yalikuwa ni mekundu na yamevimba kwa kulia. Binti, unaitwa nani? Akauliza Fahad. Naitwa Lucy Nswami. Lucy, una miaka mingapi? Na miaka 15. Tafadhali naomba msituue. Ongeeni na babangu, ni tajiri, anafanya biashara ya madini. Atawapa kiasi chochote kile cha pesa unachokihitaji. Tafadhali naombeni msitu. Akasema Lucy, na Fahad akasema, Lucy, angalia ile kamera pale na umuombe rais wako aokoe kwa kutupa kile ambacho tunachomdai. Uso wake ukiwa umefunikwa na machozi, Lucy akaangalia kamera na kusema, Mheshimiwa Rais, baba yetu, tunaomba utuokoe. Tumetekwa na tunahitaji msaada wako. Tumeambiwa kwamba usipowapatia wanachokihitaji watatuua wote. Tunakuomba sana rais, tuokoe tusiuawe. Sisi bado ni wasichana wadogo na tuna malengo mengi sana ya maisha. Tuokoe mheshimiwa. Akashindwa kuendelea, akaangua kilio. Ndugu wa Tanzania, wasichana wanakwenda kupoteza uhai wao angali wadogo sana kwa sababu ya ukaidi wa rais wenu. Narudia, kila baada ya dakika 30 mwanafunzi mmoja atapoteza uhai. Akasema Fahad na kumpa ishara fulani yule mtu ambaye alikuwa amesimama karibu na yule binti. Akaenda katika meza na kuchukua kamba, akamfuata Lucy, akamfunga mikono, akaikaza barabara na kumfunga kitambaa cheusi usoni, alafu akachukua panga kali kweli kweli, akamsogelea na kulinua panga juu. Panga liposhuka chini, kichwa cha Lucy kikatengana na kiwiliwili. Huyu ni wa kwanza, taendelea kuwa kila baada ya dakika 30. Akasema Fahad na kamera ikazima. Fanyeni usafi na muhifadhi huu mwili. Zoezi hili ni endelevu hadi pale rais atakapotekeleza ombi letu. Akasema Fahad na kuvua ile kofia akitoka ndani ya kile chumba. Ikulu Dar es Salaam. Wakati kikao cha Baraza la Usalama la Taifa kikiendelea katika Ikulu ya Dar es Salaam, mmoja wa wasaidizi wa rais akaingia na kumnongoneza kitu rais sikioni alafu akatoka. Nimetaarifiwa kwamba kuna video imeanza kusambaa mtandaoni ambayo inasemekana kwamba inatoka kwa watekaji. Akasema Dr. Evans na kuwasha luninga ambayo ilikuwa iko ukutani na video ikaanza kuonekana. Chumba cha mikutano kilibaki kimya na watu wote mle ndani wakiwa katika taharuki kubwa sana. Hawakutegemea kabisa kama wangeweza kuona ukatili mkubwa kama ule. Dr. Evans kama ilivyo kawaida yake awapo katika mshtuko midomo huwa inamtetemeka kujua hata aseme nini. Oh my God, I can't believe this. Akasema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Evarist Mlukola. Minong'ono ya chini chini ikawa imeanza na Elizabeth Miwara, mkurugenzi msaidizi wa idara ya kudhibiti na kupambana na ugaidi, alishindwa kabisa kujizuia kudondosha machozi. Mr. President, can you say anything about this video? Akauliza waziri mkuu kwamba Mheshimiwa Rais, unaweza kusema chochote kile kuhusu hii video? Ambaye uso wake ulikuwa umejikunja kwa hasira sana. Niseme nini Mheshimiwa Waziri Mkuu? Sasa tumeshuhudia video hii na tumeona kilichotokea. Tumeona unyama uliofanywa na hao magaidi. Tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba watekaji hawa wanapatikana na vile vile kuwakomboa wasichana waliotekwa. Akasema Dr. Evans, with all due respect Mr. President, you must have to explain something to us. Akimaanisha kwamba kwa heshima zote Mheshimiwa Rais, lazima unawajibika kuelezea kitu fulani hivi kwetu. Sote tumesikia alichokisema yule kiongozi wa magaidi ambaye ameelekeza lawama zote kwako kwamba wewe ndiye sababu ya wao kuweza kufanya mashambulizi kadhaa ambayo likiwemo lile la Mtodola. Na kama haitoshi, wamewateka wasichana usiku wa leo na wameanza kuwachinja kama kuku, kukushinikiza uwapatie kile ambacho wanachokitaka. Mheshimiwa Rais, katika hili tunahitaji maelekezo ya kina sana. Kwa nini wasimtaje mtu mwingine na wajielekeze moja kwa moja kwako? Wanataka nini? Umekuwa na mawasiliano nao? Akauliza waziri mkuu kaka amekasirika kweli kweli. Guys, naombeni mtulie. Tulikuwa tunakwenda vyema kabisa na kikao chetu, video isije kabisa ikatuvuruga. Hii ni vita na hao magaidi wanatumia kigezo hicho cha kuelekeza lawama kwangu moja kwa moja ili kuweza kutuvuruga. Lakini ukweli ni kwamba sifahamu chochote. Sina mawasiliano nao na sifahamu kwamba wanataka nini. Mr. President, please, if you know something, please tell us so we can save the innocent children. Kwa Kizaramo anamaanisha kwamba tafadhali Mheshimiwa Rais, tuambie kama unajua chochote kile, tafadhali tuambie ili tuweze kujua namna ya kuweza kuwasaidia na kuwaokoa watoto wasio na hatia. Watoto wale wanachinjwa kama kuku, hawana kosa lolote lile. Akasema waziri mkuu akionekana kupandisha jazba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utulize jazba, kwani jambo hili linatakiwa lijadiliwe kwa umakini mkubwa sana. Nafahamu wasiwasi kwani mtoto wako ni mmoja kati ya mateka ambao anashikiliwa, lakini tunatakiwa kuweza kujadili jambo kwa busara na kufikia maamuzi ya namna bora ya kuweza kukabiliana na watu hawa. Tukienda kwa pala tutapoteza watoto wetu na watu wengi sana watakufa, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, muda usimami, muda mfupi ujao wasichana wengine watauawa. We need to act faster. Kama unalo la kutuambia Mheshimiwa Rais, this is the time.
Kama kuna kitu ambacho wanakihitaji hao magaidi, tuweke wazi ili tuweze kujadili namna ya kuweza kufanya. Akasema waziri mkuu kwa jazba kweli kweli. Tayari alikusha pandwa na hasira. Dr. Evans naye kaonekana kukerwa na maneno ya waziri mkuu. Ndugu waziri mkuu, nchi haiendeshwi namna hiyo. Janga hili ni kubwa na lazima itumike busara na mbinu kubwa katika kuweza kushughulikia. Tumekwisha sema kwamba magaidi hawa lengo lao ni kuweza kutuvuruga kwa kutunga uongo, na naanza kulichukulia jambo hili kama mbinu ya kuweza kunichafua mimi kisiasa. Yawezekana wanatumiwa na watu wa ndani na wa nje kwa madhumuni yao ya kisiasa, lakini mimi sifahamu chochote kile. Siwafahamu hawa watu na wala sifahamu wanachokitaka. Swala kwamba ninajua wanachokitaka ni uongo mkubwa sana. Ninachoomba ndugu zangu, kitu kikubwa kwa sasa ni kuviachia vyombo vya usalama viweze kushughulikia hili swala na kuweza kuwakomboa wasichana wetu. Mheshimiwa Rais, watoto wetu wanachinjwa kama kuku lakini hauonekani kuguswa kabisa. Please Mr. President, wake up, act like president. Akasema kwa ukali waziri mkuu. Dr. Evans naye akafura kwa hasira na kumtaka waziri mkuu watoke wakaongee nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sintavumilia tena kitendo chako cha dharau mbele ya wajumbe. Umeonyesha dharau kubwa sana. Mimi ndiye rais na ndiye mwenye maamuzi ya nini kifanyike. Kama una njia bora ya kuweza kushughulikia swala hili, tueleze tukusikie. Tupo katika kipindi kigumu, nataka tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tukianza kuvurugana sisi viongozi hatutaweza kabisa kukabiliana na swala hili. Hii ni vita na hawa jamaa wamedhamiria kuweza kutuvuruga kwanza ili waweze kutupiga vizuri. Akasema Dr. Evans, Mheshimiwa Rais, samahani sana kwa kile ambacho kilichotokea mle ndani ya kikao. Nadhani kwamba unafahamu namna jinsi nilivyo mtiifu kwako. Sikuwahi kabisa kupingana nawe hata mara moja. Lakini na kile nilichokifanya ni utovu wa nidhamu. Kwa kiongozi wangu mkuu naomba tu msamaha sana, lakini sikuwa nimekusudia kuweza kubishana nawe Mheshimiwa Rais. Ni kutokana tu na hasira na uchungu ulionao kujua kwamba mwanangu ni mmoja kati ya watoto walio mikononi mwa magaidi, muda wote ule anaweza kuchinjwa. Naamini hata wewe kama mwanao angelikuwa yuko mikononi mwa magaidi wasiokuwa hata na chembe ya huruma, ungejua nini ambacho nakimaanisha Mheshimiwa Rais. Na ndio maana nakuomba kama kuna kitu hao magaidi wanakitaka, angalia namna ya kuweza kuwapatia ili tuweze kuwakomboa watoto wasiokuwa na hatia wanaochinjwa kama ndege. Mheshimiwa Rais, wewe unafahamika ni rais mwenye msimamo na watu wanakupenda sana. Unadhani kwamba nini ambacho kitatokea baada ya sakata hili? Litakuwa ni anguko kubwa sana la kisiasa, na si kwako tu bali hata kwetu sote na chama chetu pia. Hivyo basi wewe pekee ndiye ambaye unayeangaliwa na kila mtu hivi sasa. Tukio hili linaweza kujenga zaidi kisiasa au kubomoa kabisa. Akasema waziri mkuu na kuanza kupiga hatua kuondoka. Dr. Evans naye akamfuata ndani ya kile chumba cha mikutano. Guys, we need a break. Waziri mkuu, nakuhitaji katika ofisi yangu. Baada ya dakika 20 tutarejea tena hapa tumalize kikao chetu. Akasema Dr. Evans na kuongozana na waziri mkuu kuelekea ofisini kwake, wakaketi sofani na kusikiliza Mheshimiwa Rais. Akasema waziri mkuu baada ya kumwona Dr. Evans akiwa ameinamisha kichwa chini katika kiti chake toka alipokuwa ameingia mle ofisini. Mr. Evans, sijui nianzie wapi, lakini naomba kile ambacho nitakachokueleza hapa kibaki kwa ni siri yetu. Na nimeamua kueleza kwa sababu nakuamini. Usihofu Mheshimiwa Rais, unanifahamu vyema namna jinsi nilivyo mtiifu kwako. Nieleze chochote kile na kitabaki ndani ya kuta za chumba hiki, akasema waziri mkuu. Dr. Evans akavuta pumzi ndefu na kusema, unachokipitia waziri mkuu na mimi ndicho ninachokipitia, akasema Dr. Evans. Sijakuelewa unamaanisha nini tena Mheshimiwa Rais? Mwanangu Koleta pia ametekwa na hao magaidi. Koleta ametekwa? I don't understand. How? Waziri mkuu akapatwa na mshangao sana. Ni hadithi ndefu, lakini shambulio la juzi katika hospitali ya Mtodola lilimlenga mwanangu na walifanikiwa kumteka, na hadi hivi sasa tunavyoongea wako naye na yupo katika hatari ya kuuawa kama wengine, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, sijaelewa sababu ya Koleta kutekwa nyara na magaidi, akasema waziri mkuu. Kuna kitu ambacho hao magaidi wanakitaka. Akanyamaza tena kwa sekunde chache akasema, wanamtaka Edgar kaka. Edgar kaka? Akauliza waziri mkuu na kutoa kicheko kidogo. Ndio, wanamtaka Edgar kaka. Huoni ni upuuzi? Wanamtaka marehemu? Hajui kama Edgar kaka amekwisha fariki miaka 3 iliyopita. Edgar kaka is not dead, akasema Dr. Evans. What? Waziri mkuu akashangaa sana. Ni kweli, Edgar kaka hajafariki, yuko hai, akasema Dr. Evans, na waziri mkuu akasimama na kumtazama Dr. Evans kwa mshangao mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, najaribu kutaka kuamini kile ambacho unachonieleza, lakini nashindwa kabisa, kwa sababu sote tulihudhuria msiba wa Edgar kaka na tukamzika. Sasa unaponiambia kwamba Edgar kaka yuko hai ni kitu cha ajabu sana. Hicho ni kitu cha kufikirika. Yuko hai kimwili au umeonekanika mzimu wake? Akauliza waziri mkuu. Edgar kaka ni mzima kabisa, hakufa katika ile ajali kama wengi tunavyoamini. Naomba ukae nikueleze japo kwa ufupi tu, akasema Dr. Evans, na waziri mkuu akaketi. Siku chache zilizopita, kupitia vyanzo vyangu nilipata taarifa za Edgar kaka kuwa hai. Nilianza kufuatia taarifa hizi kujua ukweli wake na nikathibitisha kwamba kweli Edgar kaka yuko hai. Ajali ambayo ilikuwa imechukua uhai wake ilikuwa ni ya kutengenezwa.
Ajali ile ilitengenezwa? Akauliza waziri mkuu. Ndio, ilikuwa ni ajali kutengenezwa. Nani alitengeneza ajali ile na kwa nini? Akauliza waziri mkuu. Israeli. Israeli? Waziri mkuu akazidi kushangaa. Ndio, Israeli kupitia shirika lao la ujasusi la Mossad ndio akatengeneza ile ajali. Sababu kubwa ya kutengeneza ile ajali ni ili kumpata Edgar Kaka ambaye waligundua kwamba ana mahusiano na wafadhili wakuu wa kundi cha kigaidi cha IS ambao wanaendesha mashambulizi ndani ya Israeli. Hiyo ndio sababu wao kutengeneza ajali ile, wakafanikiwa kumpata Edgar Kaka na kumpeleka huko mafichoni. Mheshimiwa Rais, unazidi kunichanganya. Edgar Kaka ana mahusiano na kikundi cha IS? Akauliza waziri mkuu. Ndio, ana mahusiano na kikundi cha IS, akajibu Dr. Evans. Haya ni maajabu. Edgar Kaka ni IS? Alikuwa ni mmoja wa bunge wenye kuaminiwa sana hapa nchini. Alisimama kidete kupigana vita dhidi ya ufisadi na kutokana na juhudi zake wengi tulimtabiria kufika mbali kisiasa. Taarifa za kwamba eti ana mahusiano na kikundi cha IS zimenishtua mno, akasema waziri mkuu. Nilipigiwa simu na kiongozi wa kikundi cha IS akanifahamisha kwamba wamemteka mwanangu na akanipa maelekezo kwamba kama nitakuwa namtaka mwanangu akiwa yuko hai basi nisimueleze mtu yoyote yule jambo hili la mwanangu kutekwa, na ndio maana mpaka leo sijamueleza mtu yoyote yule kama mwanangu katekwa, na kila mtu namwambia kwamba mwanangu yuko sehemu amepumzika tu, lakini ukweli ni kwamba ametekwa na magaidi. Pili, magaidi hao wanataka nimwachie Edgar Kaka. Magaidi hao wanafahamu kwamba Edgar Kaka yuko hai, lakini hawajui yuko wapi, na wanaamini kwamba serikali ya Tanzania ndio tulitengeneza ile ajali na kwamba tunafahamu mahali alipo Edgar Kaka. Jana alinipigia simu na kunitaka leo saa 2 za asubuhi niwe nimeshamwachia Edgar Kaka. Walinipa maelekezo sehemu ya kuweza kumpeleka, lakini niliwaonya kwamba nitawasaka kwa nguvu zangu zote hadi nihakikishe kwamba nimewafyekelea mbali. Na hapo ndipo vita ilipopamba moto, na wakavamia shule ya sekondari wakateka wasichana, na sasa hivi wameanza kuwaua. Kauli ya kwamba kuna kitu ambacho anakidai kutoka kwangu ni huyo Edgar Kaka, akasema Dr. Evans. Jesus Christ, akasema waziri mkuu. Mheshimiwa Waziri, ulipaswa kuliweka wazi swala hili ili shughulikiwe na vyombo husika kabla jambo hili halijawa kubwa kama jinsi ilivyo sasa hivi. Hukupaswa kulifanya jambo hili kuwa la siri. Tumefika hapa tulipofika kwa sababu, akasema waziri mkuu. Lakini Dr. Evans akamkatisha. Jambo hili ni kubwa zaidi ya unavyolifikiri. Si kwamba eti sikuwa na uwezo wa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuwatafuta magaidi hao, lakini lazima kulifanya siri kwa sababu maalum. Mheshimiwa Rais, hili si swala la kufanya siri, akasema waziri mkuu. Ni swala la siri, akasema Dr. Evans. Kuna sababu gani ya kulifanya swala hili kuwa la siri na kuacha magaidi wafanye wanachokitaka ndani ya ardhi yetu? Wameteka watu na wanaanza kuwaua. Hii haikubaliki kabisa, Mheshimiwa Rais. Tusiwape nafasi magaidi ya kufanya wanachokitaka. Tanzania hatuwezi kuogopa magaidi, akasema waziri mkuu. Si kwamba kulifanya swala hili liwe siri ni kuwapa nafasi magaidi watambe. Kuna operation ya chini kwa chini ambayo inaendelea kuweza kuwatafuta magaidi hawa mahala walipo na kuwakomboa watoto waliotekwa, akasema Dr. Evans. Nani ambao wanafanya operation? Na kikosi cha majasusi mahiri wanaoshughulikia hili swala na wapo katika hatua nzuri hivi sasa, akasema Dr. Evans. Ni akina nani hao? I'm sorry I can't tell you right now ni akina nani wanaoshughulikia hili jambo. Mheshimiwa Rais, unanishangaza sana kwa namna jambo hili ambavyo unavyolifanya kuwa siri. Kuna kitu gani hapa ambacho hutaki kabisa kuniweka wazi? Nashindwa kuelewa Mheshimiwa Rais. I have my reasons, akimaanisha kwamba na sababu zangu, akasema Dr. Evans. Ni sababu zipi hizi ambazo zinasababisha kutolifikisha swala hili kwa vyombo husika? Umekuwa na walaumu wakuu wa vyombo vya usalama kwamba hawafanyi kazi zao vyema, wakati kumbe unazo taarifa zote za magaidi hao, lakini upo kimya, Mheshimiwa Rais, akasema waziri mkuu. Rais akamkatisha. Waziri mkuu, nimesema kwamba swala hili linashughulikiwa kwa namna ambavyo ninavyojua mimi, na nakuomba tu yale ambayo niliyokueleza iwe ni siri yako. Sitaki kabisa jambo hili livuje. Umenielewa? Akauliza Dr. Evans akionekana kukasirika. Mheshimiwa Rais, mwanangu anashikiliwa na magaidi na hatujui yawezekana yeye akawa ni wa pili kuchinjwa. Unadhani kwamba nitakuelewa vipi unapokuwa unashindwa kuchukua hatua madhubuti za kupambana na magaidi hao? Si mwanao tu ambaye anashikiliwa na magaidi, hata mimi pia mwanangu, na uchungu pia, kwani sijui hali ya mwanangu ikoje. Sifahamu kama ni mzima au wamekwisha muua tayari. Lakini pamoja na uchungu huo, nalichukia swala hili kwa umakini mkubwa sana. Ndio maana sijataka swala hili lijulikane, kwa sababu inaonekanika huu ni mtandao mkubwa sana na wengine wamepandikizwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Edgar Kaka hakuwa peke yake, lazima wapo watu ambao walikuwa wanashirikiana nao. Hivyo basi kuliweka wazi hili jambo, taarifa zitawafikia magaidi na mipango yetu yote itajulikana, na ndio maana nalishughulikia kimya kimya, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, utaniona mtovu wa nidhamu, lakini hapa tunazungumzia maisha ya watoto wasiokuwa na hatia wanaoendelea kuuawa. Wananchi hawatatuelewa kama hatutachukua hatua za haraka za kuweza kuwazuia magaidi hao wasiendelee kufanya mauaji ya watoto. Lazima tuwadhibiti haraka sana kwa kila namna tunavyoweza, Akasema waziri mkuu. Magaidi watadhibitiwa, lakini si kwa haraka mnavyotaka wewe. Tunakwenda taratibu, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, swala hili sio la kwenda nalo taratibu. Magaidi wameahidi kuua watoto kila baada ya nusu saa. Hatupaswi kabisa kulichukulia rahisi hili jambo. Nchi ipo katika taharuki, wananchi hawana uhakika na usalama wao. Macho yao yote yapo kwetu. Sisi lazima tuchukue maamuzi magumu ya kuweza kulimaliza hili jambo na kuweza kuwakomboa watoto wetu wanaoshikiliwa na magaidi, akasema waziri mkuu. Na Dr. Evans akafikiri kidogo na kusema alichokisema msikilizaji Dr. Evans, maana naona kama waziri mkuu kichwa ngumu kweli kweli. Yaani hataki kuelewa kabisa yani. Labda ni uchungu wa mtoto. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 14, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa ya mpango wa siri huu hapa ambao tulikuwa nao, na tukimaliza tutakuwa na simulizi maisha na kifo cha Melanin Chuma, ikiwa ni mpango wa siri part 2. Sio season 2, ni simulizi nyingine kabisa ambayo ina mpango wa siri, lakini sio huu ambao tunaendelea nao katika hii hapa msimu wa kwanza na wa pili. Tukutane msikilizaji huko. Mimi director wewe ni mtunzi ni Patrick CK. Simulizi Mix ndo andaaji. Tukutane katika sehemu ijayo.